Kama dira ya dunia. Navizia. Eh, halo.
Nilikuwa kuna mkundi wa bodaboda, uko wapi lakini sasa?
Ah, sasa naomba nisikilize. Wewe nisubiri hapo kama dakika 2 kwa sababu mimi niliingia chooni huku nikawa kama nina shubara, ila nikaingilia nagia kama nimeenda kuoga. Si unajua kuna vitu vile vya kufanya yaani kama unachugua tailizi.
Mimi nimechoka bwana kusimama hapa muda mrefu.
Sasa kama wewe kusubiria kwenye mgundi wa bodaboda tu unachoka, ndani kweli tutawezana? Sababu mimi mwenzako kwenda raundi 20 30 kwangu kawaida, tena vinakuwa vitu ambavyo vina happen.
Fanya hata kusubiri basi, mimi nimetoka kusimama bwana hapa.
Eh, sawa, mimi nakuja hapo, nipe dakika kadhaa tu za kwenda kutoatoa tu ili shubara la mwisho mwisho. Nini nikitoa povu na natoa.
Chifu, fanya haraka bwana.
Haya sawa, nipe dakika 0. Eh, jamani. Kakubali, kaelekea kibla. Hii ndio inakuja choko choko choko, wachokucha. Leo mtu anakandwa.
Zenu nalia na Facebook. Facebook imenidanganya. Facebook sina hamu nayo. Niliyemdhania kumbe sio.
Kwanza naomba uniwie radhi kwa kuchelewa, lakini ninachokiamini kwamba nimekuja muda muwafaka kabisa. Eh. Ndo mimi hapa. Yaani bado na wasiwasi? Hebu basi naomba uniamini. Unajua tumetoka kuongea kama dakika 2 hivi zilizopita na nikakuahidi kwamba nakuja sasa hivi ndani ya dakika 5. Mimi ndo yule mzee wa raundi 20 au 30. Imekaaje? Yaani kama bado huna imani. Ah, my name is Mzuzu. Yaani usishangae umzuzu wangu mdogo mdogo kama kibamia. Hapo vipi? Kwa hiyo tunaweza kwenda?
Sawa.
Ai, sawa, tangulia.
Nalia na Facebook. Nalia na Facebook.
Matembele hapo. Yaani kuna kila kitu kwenye hii nyumba.
Imenidanganya.
Kwa hiyo usijali.
Nalia. Oh, oh.
Mimi na wewe, wewe na mimi.
Nilizani dia, kumbe sie. Sasa ninalia.
Sasa naomba nisubirie dakika 2.
Nalia.
Sasa hivi.
Sawa.
Haya. Na kwanza karibu sana. Hapa mimi ndivyo ninapoishi. Kwa hiyo jisikie kama uko nyumbani. Ikiwezekana hata hilo neno kama litoe. Yaani hapa wewe ni kwako kuanzia sasa hivi. Alafu kingine nataka nikakuchukulie kidogo hivi zagazaga sasa nataka nijue kitu gani ambacho wewe unatumia.
Maji tu inatosha.
Ah, maji tu?
Inatosha.
Ah, mimi hapa nimezoea kwangu mwenzako akija mtu lazima kuwe na vichipsi, kidogo vimishikaki mishikaki, viwe na ukwaju ukwaju, ndimu ndimu kwa mbali.
Basi maji na biskuti.
Nguvu.
Najimudu.
Ah. Vinatosha?
Aha.
Kweli?
Ah. Najimudu.
Ah. Yaani leo. Basi mimi naomba nivifuate, ila wewe ingia huko ndani. Na nakupa uhuru wa kufanya kitu chochote unachojisikia. Hata ukitaka kutoa godoro liweke hapa, lala jimwae mwae. Ile TV ile wewe itoe pale ukutani, bwaga chini, mimi sina maneno. Nimeshakufa kwako.
Unaongea ndani uko hivyo hivyo au nje tunaongea kama hivyo?
Sasa tukishafika huko ndani tukiwa wawili ndio tutapokuja kuelezana vizuri.
Basi sawa.
Sawa. Haya, mimi ndo naenda.
Haya, nakusubiri.
Haya.
Na Facebook niliyemzania kumbe sie zenu nalia na Facebook. Facebook imenidanganya, Facebook sina hamu nayo tena. Niliyemdhania kumbe sio.
Jamani. Mambo.
Asalamu alaikum.
Msambo nakusubiri kwa hamu. Sasa mtu anakuta pale stand pale na anakuta pale stand.
Yule ndugu yangu mimi namtuma, haina neno.
Nataka nikushuhudie mwenyewe unifuata pale. Yaani kwa na hamu ya kukuona.
Na uumbaji upo.
Eti.
Ngeuka kwanza kidogo. Ah. Wallahi vitu hivi viumbwa na watu, lakini vitu vingine haumba Mungu mwenyewe wallahi. Ah. Anaonekana sio Mturuki huyu. Eh. Sasa ya mwezi majamvi tende geto.
Nalia.
Nani kaka Mzuzu? Kaka Mzuzu. Ah, migugunio yako mimi naijua vizuri sana bro wangu. Naomba basi nifungulie kidogo, huyo sio wako, huyo wangu mimi huyo. Bro. Bro. Ujue huo sio binadamu. Sawa. Mimi mwenzako nimepambana. Huyo sijatumia hata muda mrefu, leo kaja. Wewe unajichukulia tu kirahisi. Hebu basi naomba basi kidogo. Naomba basi nifungulie nione hata mguu wake ulivyo. Mguu tu niuone, bro. Wewe na dada mtandaoni vipi basi punguza kidogo hiyo kugugunia huko mwenzako, mimi huku zorufu hali. Nani bro Mzuzu, nisikilize. Mimi mwenzako unajua wewe unanijua mimi dhaifu wa hivyo vitu. Basi huyo mimi ndo nime nani? Wewe dada, wewe dada wa kwenye mtandao, nimekuja na biskuti hii, unaisikia? Hiyo biskuti hiyo ya chokoleti. Chokoleti, chokoleti, chokoleti. Nani, huo sio ungwana. Ukisikia vitu ambavyo vinatakiwa tuwe na ungwana ni vitu hivyo hivyo vinatakiwa ustaarabu. Lakini wewe ukisema mimi unanikazia hata naomba basi nifungulie. Nani bro? Bro. Ah. Na
Mwenzenu nalia na Facebook.
Nani?
Ona nalia
Zuzu. Sambwanda langu hilo.
na Facebook. Mwenzenu nalia na Facebook.
Ah.
Nalia na Facebook. Niliyemzania kumbe sie zenu nalia na Facebook. Facebook imenidanganya, Facebook sina hamu nayo tena.
Huku. Yaani huku unakotoka wewe mimi ndiko nilikokuwa nakwenda. Sawa, kwa sababu mimi najua huko wewe ndio kwako.
Kwa sababu vitu vilivyotokea huko, haki ya Mungu vimeniuma kwenye moyo wangu. Kwa sababu haiwezekani yule mtu mimi nimeshamvuta, nimeweka kwenye target, naenda kumchukulia mazagazaga, afu yule jamaa anakuja tu anaingia naye geto, afu anasikia milio. Imeniuma.
Hiki unachokizungumza mimi sikiamini na kujua vizuri sana.
Mimi mgonjwa wazimu kwamba nakuletea taarifa ambazo hazieleweki mimi.
Unajijua jinsi ulivyo.
Sasa twende, na kama tukimkuta na kupiga bonge la bao.
Twende.
Mwenzenu nalia na Facebook, na tena nalia na Facebook.
Wala hii mtoto. Kwanza gari bovu kutoa gari nyingi, ushafahamu eh?
Mwenzenu nalia na Facebook,
Manake mibaluzo tu, mibaluzo tu, mibaluzo.
nalia
Wala hii mbuzi kafa kwa Mungu.
na Facebook. Niliyemzania kumbe sie.
Umeona? Sikukwambia nini?
Sasa hapa ndipo hiki cha msingi hapa tunakuanzisha mbwai tu, hakuna jambo la aina yote ya msingi.
Hapa hapafai kuanzisha mbwai, inabidi tutulie.
Hii tabia ndio ambayo mimi sipendi kutoka kwako. Wewe mwoga mwoga. Mimi twende
Ngoja kwanza bwana. Unajua wewe unachoshindwa kujua kwamba yaani wewe ni mwanajeshi ambaye unajamba vitani alafu harufu ya ushuzi unaweza ukawashtua hata maadui.
Shida yako tofauti.
Tukaongelee huko, sio hapa sasa. Sawa.
Nalia na Facebook. Facebook.
Ungemfuata, yote asingetokea. Ila wewe ni mwoga mwoga sana ndugu yangu.
Facebook. Why?
Mimi sitaki kunilaumu. Yaani sitaki kabisa unilaumu. Kama huna kitu cha kunishauri kingine, wewe usinilaumu. Mimi sipendi mambo ya kunilaumu mimi jamani.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja au nitoe ushauri katika ile ambayo ilitokea pale. Yeye ndugu yako ni heri bora twende kwa mganga tukamloge.
Mwenzenu nalia.
Ah, hivi una akili timamu wewe? Yaani mimi nikae kabisa nimloge mdogo wangu kisa yule za mama yule, kisa mwanamke? Wewe una akili timamu? Sina chaji kabisa wewe.
Ah, kumbe.
Kumbe nini?
Mimi kumbe sina akili. Nakupa ushauri mzuri wa kufanya kwa ndugu yako hautaki. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Ni matatizo yako ya kwako wewe, shida zangu mimi, shida zangu mimi. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe ndio basi tena.
Yaani bora ibaki hivyo kuliko hiyo unachofanya wewe. Mimi siwezi nikamloga mdogo wangu, na kama inawezekana wewe, yaani hata kubwaga tubwage watu wawili tu tusishikwe, lakini sio mimi nimloge mdogo wangu.
Unaweza. Unaweza kupima? Kama unaweza kupima pima. Tukamloge, haya yote yaishi.
Yaani sasa ukisikia wewe unaugusa mfupa ambao hutakiwi kuguswa, ndio hicho unachokifanya. Yaani mimi niende nikamloge mdogo wangu kisa lile lijitu lile ambalo halieleweki lile.
Sasa kama kile kijitu mimi nifanya nini nyumbani kwangu?
Kukufuata wewe sio sababu, sawa? Kuroga na masuala ya mwanamke ni vitu viwili tofauti. Hivyo una akili timamu kabisa wewe. Unatoa mawazo ya kwa mganga, kumbe wewe mchawi mwanga.
Sasa kuanzia sasa hivi, la kwako la kwako, la kwangu la kwangu. Usije kwa nyumbani kwangu na shida aina yoyote.
Potelea mbali, lakini sio uniambie mimi ni mlogo.
Nenda zako.
Angalia kwanza. Alafu mimi marafiki hao wale hao.
Na usiongee sana, usiongee sana.
Toka hapa.
Nalia na Facebook.
Ya, basi.
Facebook umenidanganya. Kwa nini umenidanganya Facebook? Why?
Kwani wewe una shida gani? Eh? Au mimi nimefanya kitu gani kwako wewe mpaka nikastahili hichi unachonifanyia? Nimekukosea nini wewe? Eh? Kwa sababu unajua mimi nakuangalia afu nakushangaa mpaka mimi najiuliza, wewe huko Zanzibar ulikoenda ulikuwa unafanya kazi gani? Sababu nishaanza kuingia mashaka sasa hivi bro wangu, sababu unajifanya uko moto, uko spidi. Hebu naomba leo nataka nijue mimi, Zanzibar ulikuwa unafanya kazi gani ambayo mimi sijui mdogo wako mpaka leo? Haya, una majibu. Kwa nini umemchukua demu wangu?
Ile simu ya nani?
Yangu.
Yangu.
Chefu, hebu kumbuka. Wankasirika?
Ah, na mambo yangu mimi ya kimaisha hapa yananichanganya.
Sasa hapo kwa kama wale na mambo yangu na vitu vyangu, sio wewe kinini na nini nini na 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 ah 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 ah.
Ah. Alafu baadaye ndo kasikia umpati huyo, umpati huyo, utalinga sana.
Yako ilikuwa nini?
Bala, eti bala, simu.
Waiona hii? Simu ya bei, simu ya kwenda hii, simu hii ya kutoa
Ah.
Ushafahamu? Naomba nisikize, hakuna kitu ambacho kimekosa masharti. Mimi mpaka hii simu naipata mpaka nakauka sauti.
Sahihi.
Ha, mambo mengine mambo ya ndani siri yangu.
Ah.
Hawa wanavavanya?
Hatuvavanyi.
Handa kunitangaza nani?
Utani. Utani kidogo. Utani kama wale wale wanaokimbiana uwanjani, wanaokujaga na mbuzi, wengine hawataki kucheza.
Asa nisikize. Hapa kuna masharti. Hii simu kinachotakiwa hapa kwanza, kuna Facebook, kuna Instagram, TikTok,
Ah, TikTok hiyo hiyo.
Alafu kuna X.
Hiyo
X nishaeka.
Ah. Sasa mimi kunifundisha michezo mibaya tu chooni kule sabuni. Ah.
Sio ile XY unayojua wewe. Hii ilikuwa zamani yaitwa Twitter. Sio XY. Hii X zamani ilikuwa yaitwa Twitter. Mtandao huo.
Ah. Eh, shakumbuka.
Watoto wenyewe hamuijui vizuri.
Ah, Twitter, mtandao ule wa kujiachia.
Sawa.
Anatumiaga yule aliyekuwepo Ulaya, yule mdada yule.
Hivi vitu vyote mtaalamu viweka.
Sawa.
Sawa eh?
Eh.
Na nimefungulia kwa akaunti ya jina langu. Nimeandika Mzuzu, mzee wa Uchebe.
Ah, we.
Hautaki? Ah, hautaki? Kama hutaki basi
Ah, basi nataka na wewe. Ah.
Nimeweka profile picha yangu mie.
Sawa.
Kila kitu. Na masharti yake hamna kufuta. Ushafahamu eh? Ah, shika. Umekasirika?
Ah, sijakasirika bwana.
Hakasirika?
Sijakasirika bwana. Usiwe kama wale watu wale ambao wanakuwa uwanjani wanaenda na mbuzi, alafu wengine wanasema hauchezi, hauchezi.
Atakoma tena.
Wewe mwendo wa kujisirifisha, si wanasema?
Ah, anakuweka picha yako.
Basi tutaenda kutoa kamera.
Hawaipenda?
Iwe king'wasu hicho.
Alafu kuna kitu kimoja sasa. Ukitumia vizuri miezi 6 na kubadilishia na
Simu gani iPhone?
Wewe unataka iPhone?
Eh, macho matatu. Sasa sawa. Mimi nimekubali. Sawa. Lakini kumbuka yule mimi ndo nimempanga. Mimi ndo nimefanya kila kitu mpaka amekuja hapa. Sasa kwa nini wewe unamchukua kirahisi rahisi? Au unataka mimi?
Sasa kama simu yangu mie, Facebook yangu mie, Instagram yangu mie, Twitter yangu mie, X yangu mie, sijui vikorokoro yani vyangu mie. Kwa nini demu asio?
Sasa maneno ya nani? Maneno mimi ndo nimetoa, nimejimaliza mtoto wa kiume, na hata nauli ya kumtoa huko aliko mpaka kufika hapa ni mimi. Sawa? Kama unamtaka basi nilipe gharama zangu, endelea kuwa naye. Otherwise mimi nifanye mambo yangu, kwa sababu hapa mimi ni kontawa, hakuna asiyenijua. Mimi ni dakika sifuri tu nachafua, ninaharibu, ninapuyanga, ninapuyapuya, yani ninavuruga vuruga. So option ni yako, nipuye puye au nipuilie.
Sasa nataka nikwambie kitu. Kama wewe umetumia maneno lakini umetumia katika simu yangu mie, na mimi kwa taarifa yako nishashenyeta.
Kama umeshenyeta, sasa mimi ninaenda kule. Nikikosa kunshenyeta, basi nitashenyetewa.
Wakisambu wala nyama, wanyama wala kisambu. Shanshenyeta.
Unajikuta nani katika mahusiano?
na Facebook umenidanganya.
Sinsi ya Loki au sinsi ya Kani?
Kivipi?
Ah, usiniulize kivipi wakati wewe umepatana na mimi. Sawa? Alafu unaingia humu kwenye out house, sijui humu, sijui kufanyaje, sijui wazungu wanasema umekuja unaruka na mtu mwingine. Yaani unamaanisha nini?
Wewe kama nani?
Yaani nani? Mimi si ndo tumechati kwenye Facebook mpaka tumeelewana, umekuja hapa nyumbani alafu mwisho wa siku unaenda kurukaruka na watu wengine vijoka.
Swali hilo moja. Swali hilo moja. Ile akaunti ya Facebook ni ya nani?
Ah, sasa
Ah, nijibu swali, akaunti ya nani?
Ile akaunti mimi nimeweka tu vikorokoro vya yule.
Eh, akaunti ni ya nani?
Ya kwangu.
Picha ni ya nani?
Ya yule kinyangalakata.
Sasa mimi ngoja na na yule. Wala mzigo nimempa yule. Sio, unaelewa vizuri? Ndio tu chao baba kutuma unifuate.
Chawa wakati mimi ndo nimetuma meseji nzuri za mapenzi za maravidavi na makopakopa nikamweka na yule njiwa ana kijani kimekaa hapa mdomoni eh, yaani kama ile ewe njiwa, ewe njiwa peleka salamu. Alafu wewe baada ya kufika hapa kutuma salamu umetuma salamu kwa watu wengine ambao hawajulikani. Imeniuma sana.
Mimi namjua yule, profile picha yule pale, kwa sio wewe.
Ila sema mimi yani ili swala siwezi nikalifumbia macho. Wewe, I promise nitachokuja kukifanya utakuja kunikimbia mimi. Nikodole mijicho. Yaani umekata kama kinyangalakata.
Fanya unavyotaka.
Au sio?
Fanya.
Haya, nenda tena kaliwe. Kaliwe tena.
Kuna wazimu. Unaenda kuliwa sasa.
Mwenzenu nalia na Facebook, nalia na Facebook, niliyemzania kumbe sie zenu nalia
Nani? Bro. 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 Hebu naomba nisikilize basi. Huku usiku umeshaingia, sawa?
na
Hebu tuoneane huruma basi, mimi niingie humo nilale, ndugu yangu, huyo mtu mtoe. Kaka, umesikia huku vyura wameshaanza kudubwi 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 kudubwi. Ni stili basi, mimi nije mwenzako nipumzike. Mchana wote mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuzurura tu na kuhangaikia wewe. Kaka. Kaka. Mimi najua wewe hujalala kwa sababu wewe mimi najua unapenda sana kukoloma. Lakini leo umetulia kimya na maana wewe unanisikiliza. Hiyo ni michezo mibaya na michezo mibaya hiyo utanifanya mimi niambukizwe, nionekane sasa kama mtu ambaye mtu na nusu. Kaka, mbwa huko ameanza kubweka wa majirani. Umekaza. Kaka, mimi naongea ya mwisho. Hawa mbwa wakija mimi kama wataning'ata wakanitoa hiki kitu kimoja ambacho naenda kule chooni sijui kufanyaje, utanilipa. Kaka, ana UTI huyo. Bismillah. Yule.
Hivi leo ndugu yangu saizi.
Kwanza samahani kwa kusumbua, lakini pili, unajua pale nyumbani kuna wageni wamekuja, wametokea huko Zanzibar, marafiki wa kaka yangu. Sasa nikasema kwa kuwa wamekuja wengi tena wako hivi, sijui wamekodi boti yao wale, sawa. Kwa hiyo mimi nikasema bora nije hapa niombe hifadhi, na kinachonifanya mule nisilale, kuna jamaa mmoja ni tangu amefika yeye anazurura na msuli tu, alafu ule msuli wake unavyoonekana kule ndani hakuna kitu. Sasa afu akaniambia eti akilala huyo hapa unafuata wewe. Mimi nikasema hapana, kwa kuwa ndugu yangu upo, ngoja nije kuomba hifadhi kidogo. Kwa hiyo naomba utusaidie leo, alafu kesho akishaondoka wale, mimi nitarudi nyumbani.
Basi hamna shida. Karibu.
Kama umekubali haraka haraka, yaani kama kuna vitu hivi unataka kuvi
Ah, ndio shaka.
Ah, haya, shaka naondoa, ila acha michezo mibaya.
Hamna.
Nitakusemea kwa kaka ukileta michezo mibaya, shauri zako.
Mwenzenu nalia na Facebook, na tena nalia na Facebook. Mwenzenu nalia na Facebook, nalia na Facebook. Niliyemzania kumbe sie, zenu nalia na Facebook. Facebook imenidanganya.
Nani?
Mimi hapa bwana nani? Chindole.
Facebook sina hamu nayo tena.
Nani kwani si hisi sasa?
Niliyemdhania kumbe sio.
Yaani shida sio kumalizana, sawa? Alafu watoto wa kiume marijali hawawi hivyo. We nisikilize mimi nimekuja na nini? Sio nagonga unanikimbia.
Nalia na Facebook.
Yaani unakuwa kama mwanamke pia ambaye alikuwa ameshatumika huko na mtu alafu akamkimbia ndo amekutana naye.
Facebook unanidanganya. Kwa nini unanidanganya Facebook?
So vizuri hivyo. Kuwa rijali, kuwa strong.
Haya, umekuja kitu gani kipi?
Yaani kwa kifupi kwamba mimi sawa, nimekaa nimejifikiria. Sawa, nilikuwa nampenda yule bro wangu, namuhitaji katika maisha yangu, lakini kitendo alichonifanyia cha kutaka mimi kunilaza nje jana usiku, kulala kwa jirani, alafu ni ostaz. Yaani nashukuru yule sio ostazi wa Zanzibar, kama angekuwa kule. Lakini mimi nataka tufanye lile jambo, nimekubali ni jambo vitani.
Kwa hiyo umekubaliana na mimi kweli?
Ha? Nimekubali.
Shida ya kweli.
Mwenzenu nalia na Facebook, na tena nalia na Facebook. Mwenzenu nalia na Facebook, nalia na Facebook.
Asante.
Asante.
Niliyemzania.
Sisi tumekaribia. Huyu ndugu yangu ana mazonge tena makubwa mno. Nisingependa nimwasimulie mimi, yeye mwenyewe ajisimulie au aseme kinachomsibu.
Yaani hapa shida sio kuelezea, muniambie nilopoke, kwa sababu mimi siwezi nikatumia nguvu kubwa kwenye mtandao kumsuka mtu ili nimweke kwenye himaya yangu, alafu muda unapofika mtu ambaye yani anatokea tokea tu ambako hakueleweki anamchukua anamuingiza geto, alafu anafanya vitu vya ajabu. Imeniuma sana, yani paka nafika hapa kwako. My heart is pain.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnataka nafanya nini? Umpoteze au mgeuze kwa Anisi?
Wewe kuweza. Yaani kwenye hilo swala wewe kuweza. Yule mimi ni mdogo wangu. Yaani hata kama amenikosea siwezi nikafanya awe hivyo unavyotaka wewe, kwa sababu kesho mimi nitapata fezea kwamba tayari tumemwona kakako kaingia huku, kakako anacheza taarabu anafanya hivi. Awe bwana, sio hivyo bwana wewe. Sitaki mimi mambo kama hayo.
Swala la kumpoteza au kumtia uhanisi mimi siafiki nayo. Ushauri wangu bora tumtie upofu asione kitu chochote.
Uhaniju jambo kubwa. Ukipofu kidogo naweza nikasema sawa, kwa sababu najua hata yeye atakuwa anakosea kosea kwenye jambo lake. Kwa hiyo mimi nitapata unafuu, itakuwa mali yangu peke yangu. Najididibula, najinafasi, lisambwanda la FB mtandaoni, ngao ya kijamii.
Basi sawa, au mrafiki hilo mimi nitalifanya. Sawa. Ila hapa Na dawa. Dawa hii ina masharti ndani yake. Mkiweza inawezekana, mkishindwa mimi sina jadala lingine.
Mimi nitapambana, nitaweza tu kivyo vyote, nitaweza sababu naumia. Naumia.
Sawa, nimekuelewa. Kamata hii dawa.
Chukua.
Chukua, usiogope.
Kidawa chenye kibamia.
Naomba ukafikie kwenye mlango wake. Pindi atakapokanyaga tu ile tatizo tamkuta. Chonde chonde. Msijaribu nyinyi wawili kufanya hivi. Kwenda kuna niko kanyaga. Huyo ni kwa ajili ya mlengwa tu. Sawa?
Au kidude chake tukirudishe kiwe kibamia. Kidogo dogo kama mtoto. Au basi kipofu.
Nadhani umeelewa.
Nitafanya kama wewe unavyotaka. Nitaifukia hii alafu nitarudi kinyume nyume. Najifunza uchawi.
Mwenzenu nalia na Facebook, na tena nalia
Wewe chimbia.
na Facebook.
Sawa. Kwa sababu kama nikichimbia hapa wakizunguka kule au wakipita hapa nitawakosa.
Mwenzenu nalia na Facebook,
Sio pale? Ah, chimbia pale pale.
nalia na Facebook, niliyemzania kumbe sie. Zenu nalia na Facebook. Facebook imenidanganya, Facebook sina hamu na
Mbona sioni?
Uone?
Sioni.
Kwani umefanya kitu gani wewe?
Sasa mimi nimefanya.
Au
Sasa usinipigishe hivyo bwana, mimi mwenzako.
niliyemdhania
Sikusikia mimi naumia sasa kama naumia mimi nisiongee bwana.
kumbe sie.
Au yule mganga amefanya kisengele nyuma. Sio inuka, mimi nilijua yule mtu wa kisengele nyuma. Kwanza anafanya dawa na kisilani. Sasa mimi angalia mimi nimemfanya nini mpaka mimi nisione? Huyu yule bwana si
Nalia na Facebook. Facebook umenidanganya. Kwa nini umenidanganya Facebook? Why?
Nalia na Facebook. Nalia na Facebook. Imenidanganya. Nalia. Oh, oh. Nilizani dia, kumbe sie.
Niliwaambia nini na mlifanya nini?
Sasa ninalia. Oh, nalia na Facebook.
kakosea kidogo. Sawa eh? Baada ya kufanya vile ambavyo ulivyomwagiza vizuri kabisa. Sasa tunaondoka na shangaa karudi nyuma.
Nalia.
Moja kwa moja kavuka kaenda. Sasa imekuwaje kaja katokea kama haya? Naomba utusaidie mganga. Msaidie arudi kwenye yake ya kawaida. Kama hivi hii ni adhabu hii mganga. Samehe.
Alafu mimi nilichokijua nilikuwa najua kama mimi nipo kinyuma nyuma mtaalamu, kumbe mimi nipo kimbelembele. Kwa hiyo nilivyosema nipinduke, haba si haba, nikajiona fumu, nimefumua kizazi. Ila ilikuwa sio kwa ubaya. Saidie babangu. Yaani hapa ninajiona kama nipo kwenye dunia ambayo hata haieleweki. Humu naona watu wa Mungu, kumbe ndo kulivyo huko.
Labda nikwambie kitu kimoja mganga. Tumekosea. Naomba utusaidie. Tusaidie huyu bwana arudi kwenye yake ya kawaida kwa hali na mali mganga.
Kweli.
Hapa msaada wangu ni mmoja na sio mwingine. Kabini nimbandue.
Hivi nyinyi hili swala mnalichukulia dogo eh? Yaani hili swala nyinyi mnaliona dogo lakini lipo kiukubwa. Yaani nyinyi mnasema kunibandua, wewe hakuna atakayebanduliwa hapo. Kwanza yuko upande gani? Yuko upande gani? Yuko upande.
Uwa.
Sasa usinisikishe bwana wewe, kama ameweza kufanya hivi atashindwa kufanya vitu vingine.
Naomba nisikie kitu kimoja. Akikubandua mara moja, wewe unaona. Au mimi nilikuwa chini ndoke zangu.
Ah, mtaalamu, huyu naye yuko upande gani? Wa kushoto wa kulia? Mimi naomba nibwage na nyinyi. Nipeni dakika 2 tu. Alafu nataka niwaonyeshe kwa nini Van Damme alifunga kitambaa alafu akatanua mikono. Alafu akasema bolo ya. Sasa ile kwenye bolo ya nyinyi mnataka mlitumie vibaya.
Wewe ndugu yangu, wewe unaoyaleta wewe masiara, sawa, utakuwa uponi. Ni bora bwana bandua na wewe, mambo mengine yaishe.
Kwani mtaalamu wewe, hebu nifafanulie. Wewe unataka yaani kama sijakuelewa. Kubandwana bandwana vipi? Niweke wazi kwanza.
Mimi ni yangu nataka kutibia macho yako.
Ah. Hapo sawa. Wewe.
Hebu tusaidie mganga, ili liishe. Ulivyokuwa unakataa kubanduliwa, Hebu mganga mbandue basi, mambo mengine yaendelee.
Ndio nimekubali. Mbandue haraka haraka kabla sijagaidi.
Sawa.
Nalia na Facebook. Nalia na Facebook.
Fungua macho yako.
Imenidanganya. Nalia. Oh, oh. Ilizanilia. Sasa ninalia. Oh, nalia na Facebook.
Ngapi? Ngapi?
Tatu hizo.
Mganga,
Nalia na Facebook.
Kanibandua. Yay.
sisi tunashukuru. Kwa
Oh, nalia, nalia.
Kanibandua kweli. Asante kwa kunibandua. Kanibandua.
asante sana mganga.
Unaona ndugu yako
Umenibandua.
Umembandua vizuri.
nishambandua. Sasa hivi unaona naona?
Yani anaona yeye kweli. Cha kukupa sisi hatuna zaidi ya shukrani. Lakini pia lile bado swala halijamalizana nalo kuhusu yule bibie.
Tokeni. Na msirudi tena hapa.
Wenyewe. Wenyewe hawapo.
Shangazi.
Yaani pando kwanza nakaa.
Baba.
Safi vipi?
Sawa baba.
Salama. Subiri niwakaribishe tena, karibuni.
Shangazi bana, nihangaika hangaika kidogo nimeona sasa. Nimekuja hapa nimekosa. Za huko hapo toka.
Naweza nikasema kwema si kwema.
Kuna nini?
Shangazi, umenikuta mtihani. Nilikuwa na shoga yangu nilimkaribisha kwangu kama kaka. Cha ajabu kanibebea kila kitu mle ndani. Hizi nguo unazoziona ndizo nilizobakiwa nazo. Kila kitu ndani kanibebea. Nimeenda kwa mjumbe kutoa taarifa, nimeenda serikali za mitaa kutoa taarifa, nimemalizia polisi. Na arabi nayo natembea nayo. Yaani ninapomkamata. Shangazi, ninapomkamata. Hey.
Kwanza mimi nikugie pole sana kwa haya yote yaliyopita. Lakini katika hili siwezi kukaa mbali na wewe. Bega kwa bega, ngandi kwa ngandi, kwa kila jambo ambalo utakalofanya wewe shangazi, mimi niko pamoja na wewe. Au ndugu yangu unasemaje?
Mimi mwenyewe niko bega kwa bega. Na nitahakikisha napambana mpaka tunamtia mkononi. Kwa sababu hawa ni watu wa kutokomezwa.
Sawa.
Yaani kama matende. Mimi nanikelaga wewe mwenzako nani Alois?
Eh?
Sipendi.
Nishakuwa shangazi hapo napokuambia sipoi wala situlii. Hapa safari kwa Ashura. Najua nikienda kwa Ashura nitazipata tu taarifa zake.
Sawa.
Naenda kwanza kwa Ashura. Najua Ashura atajua tu na huyu wapi yuko.
Basi tuongozane, mimi naenda nyumbani.
Na huu mlango shangazi ulikuta vipi?
Nilikuta hivyo hivyo.
Ah.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwema? Wasielewi ndani kwangu kweupe. Ya nishapigwa mie. Shaibiwa. Kweupe kabisa jamani, hamaje mimi hivi.
Mwenyewe nimemwona yule mwanamke kaja na watu watatu hapo. Wakawa wanasaidiana kutoa vyombo. Hata mimi nikamsaidia.
Ah. Ya mazo hali haya. Kukaa kote mjini huku washindwa kufahamu kwamba hapana ipigwa mimi haula. Eh? Tumekaa miaka mingapi mimi na wewe? Eh? Ili hali mimi sikuwaje wewe kweli shehe wangu.
Sema ndugu yangu anahama, hajaniambia.
Ah. Shukwa mazo hali haya. Hanalalia laje mie katika sementi na baridi hili mie kweli. Napumu mie ujue. Ah. Haya. Ah. Ishakuwa mazohali haya.
Nalia na Facebook,
Hakulikoni. Kama sijiara. Mbona nzee mabasi mwendo kasi. Alafu nakuona wewe.
nalia na Facebook.
Kulikoni?
Yaani wewe hapa sio swala la zie, sawa. Wewe jana si uliona umepata vitu nahangaikia mimi, wewe unakuja kula tu yaani kiurahisi urahisi tunajisi kama ndio umetoka Pemba, si kama umetoka Zanzibar. Sasa huku ukikosa kula wenzako wanakukula. Huko tayari yule binti yule anakimbizwa na shangazi yake Aloisi. Sijui hata amefanya nini. Sasa wewe kama umekula usubiri kuliwa.
Hata utende wote wewe.
Nakwambia ndio huyu hapa. Chacha, nataka vitu vyangu vyote leo. Ah, msichana mzuri lakini mwizi. Yaani msaada wote aliokusaidia mbona bora nibebe vitu vyangu vya ndani. Mjomba, yule anakuambia msichana alionibia vitu vyangu ndio huyu.
Sawa, ngoja nisikize.
Chukua na simu yake, na hiyo simu uchukue. Wewe mwizi, atakuja kukukimbia.
Nisikize kwanza. Ah. Huyo kisa mimi kanipunusa kila kitu huyo.
Ah.
Kapunusa ndani kila kitu.
Kwa hiyo kumbe ili sakata itakiwa linikute mimi. Ila kumbe kapigwa bao kaka. Kabanduliwa kaka.
Ah.
Kwa hiyo sasa tunakufanyaje? Kama mnanipa mimi nikamalizane naye. Basi sawa.
Ah, na vitu vyangu.
Ah ah, vipo. Twende ukatugee vitu vyetu.
Basi mimi naombeni kitu kimoja. Kwa kuwa mimi nimetolea jasho sana.
Naombeni nimpige busu hata moja tu. Kabusu kamoja tu. Kamoja tu kaka.
Alafu usituletee ujinga. Unajua mimi na vitu vyangu, mimi nataka vitu vyangu. Akanipa vitu vyangu. Alafu nyinyi
Na mimi pia
Shangazi, unachelewa sana.
mtamalizana. Eh.
Na mimi pia nina vitu vyangu.
Huyo anakimbia.
Wallahi mwanamke katili huyu.
Yaani huku mwizi mkubwa huyu. Jamani. Kumbe maisha ya Facebook ndivyo yalivyo hivi. Ndugu zangu waungwana, vijana wenzangu, Facebook sio mzuri. Ninawaomba mkihangaika na wanawake wa Facebook, basi mtakuja kuumia kama walivyoumizwa watu. Na kama mkikosa kula, basi mtaliwa.
Nalia na Facebook, na tena nalia na Facebook.
Facebook umenidanganya.
Nalia na Facebook,
Kwa nini umenidanganya Facebook? Why?
nalia na Facebook, niliyemzania kumbe sie zenu nalia na Facebook. Facebook imenidanganya,